Al-Azizia FC limenyana na Eagle FC katika mechi ya mwisho ya makundi na kuandikisha ushindi wa mabao 3-1, huku Ikuu Spider ikilaza Nturi FC bao 1-0 na kufuzu kwa fainali.
Was a way of us reaching out to those people wenye wako grassroots level, wale watu wa chini kabisa kabisa. So watu wamekuwa wakikuja na malalamishi wakisema kwamba SportPesa pia sisi want you to guys to sponsor us. And so we came up with this initiative of where it's called Tujiamini.
Washindi kutoka kila kanda watashiriki michuano ya kitaifa itakayoandaliwa mwezi ujao.
Exposure kama hii ina expose vijana wengi sana talanta zao. Hapa maybe hatuwezi kosa a few scouts wenye wataangalia vijana na maybe mmoja ama wawili wanaweza chukuliwa na waweze kwenda mbele.
Wakati huo huo, timu ya taifa ya wanawake ya uendeshaji baiskeli ilinyakua taji ya jumla huku mashindano ya Bara Afrika ya kukwea mlima ikikamilika nchini Morocco. Kenya kwa sasa iko katika nafasi ya pili barani Afrika huku ikiwa imepiga hatua kubwa ya kufuzu kushiriki mashindano ya Olimpiki mjini Paris, Ufaransa. Hatimaye mipango ya kuzindua mashindano ya gofu ya kila mwaka ya wajasiriamali humu nchini imepiga hatua kubwa. Ray Yosef ambaye ni afisa mkuu wa Non.com alitangaza hayo baada ya kukamilika kwa mashindano ya gofu ya wajasiriamali katika klabu cha gofu cha Windsor.
And I'm coming here to the golf club, but you know what? I'm also going to the hood too. We'll be going to every single neighborhood in Kenya where there are youth that want to make things happen.
This also comprises of young people who are trying to go beyond the borders. So if we don't support entrepreneurs, who are we expecting to trade ACFTA?
King'ori Mwangi, Darubini Michezo.